Grace Mapunda ni kama dada yangu, ni rafiki yangu mpenzi. Tangu tujuane kwenye kuigiza Afrika miaka 30 sasa hivi, hatujuai kutengana au kutukosana ipite miezi mitatu miwili, hapana. Kwa hiyo najua tangu aanze kuwa anaumwa siku 5 zilizopita, ni siku 5 tu au 4 zilizopita, tulikuwa tunawasiliana na huwa tunawasiliana mengi sana. Na miezi mitatu iliyopita nilikuwa hapa nyumbani kwake kwa ajili ya birthday yake. Sasa kuna kitu nilikuwa naongea naye, nimtumia message nikaona hakunijibu. Nikaamua kumtumia audio. Unajua siku nyingi alikuwa anapata matatizo ya macho, kwa alikuwa sasa mkuta kunitumia kitu nitumie kwenye naita voice note sijui. Sasa nikasema mbona mimi nakutumia kuna message nakutumia ujibu? Usiku akaniambia kakangu, hivi ndio na audio kutoka kazini. Unajua ni msanii wa Huba, sio? Kwa hiyo nilikuwa sijasoma hiyo voice note na sijasikiza chochote kile. Kwa hiyo na sijisikii vizuri, naumwa. Lakini kesho nitakupa majibu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia je, umetumia dawa? Akasema nadhani ni machovu tu, kwa nitatumia Panadol. Kwenye message hivyo na audio, mpaka sasa na audio zake hapa na nikisikiza naanguka kulia tu. Basi kwa kesho yake asubuhi nikaanza kumpiga sasa kujua hali yake. Lakini nikasikia ananijibu ni mwanae. Kwa baba, naye alikuwa amezoea kuniita baba. Baba samahani, mama amezidiwa, sasa hivi tuko Buguruni hospitali. Amewekwa drip. Nikamwambia sawa, mpe pole sana. Jioni nitamcheka anaendeleaje. Kwa jioni nikaamua kutuma sa ujumbe. Haya, niambieni mama anaendeleaje. Akasema baba, huenda tukaruhusiwa kutoka. Kidogo anaendelea vizuri. Nikamwambia nimefurahi kusikia hivyo. Ilikuwa majuzi hiyo. Sasa nikawa najua tayari yuko nyumbani. Jana asubuhi saa 4 naamka, nataka kutuma message, nasikia message ya binti inaingia. Anasema baba, mama amezidiwa zaidi, sasa hivi yuko ICU Mwananyamala. Sasa nikasema hapa sasa sio swala tena la message, ni swala la simu. Nikachukua simu nikampigia binti. Akasema tulitoka vizuri kule, tukarudi nyumbani. Akazidiwa tena, tukaenda Palestina. Palestina wakasema watu rifaa kwenda Mwananyamala. Kwa hiyo tumekuja Mwananyamala na mama hivi sasa tunavyoongea yuko ICU. Sasa nini kinachomsumbua? Sana shangaa vipi huku kwa tu drip kaudi nini? Akasema kifua kinambana. Na labda inawezekana baba ikawa pneumonia. Nikamwambia na hebu niambie utaratibu hapo kumwangalia saa ngapi? Akasema ni saa 12 asubuhi mpaka saa 2 imeshapita. Saa 6 mpaka saa 7 na jioni saa 10 mpaka saa 12. Nikamwambia basi mimi nitakuja jioni. Kweli jana nilipotoka tu kazini kwangu saa 9 nikaongoza Mwananyamala, kaingia mpaka ICU, nikamkuta pale Bwana Aziz Mohamed wa Huba, JB ndio alikuwa yuko ndani. Rami Garis na Tito walikuwa pale. Wakasema mzee Kambi subiri tu, akitoka JB utaingia wewe. Alitoka JB na kama zilivyo taratibu za ICU inabidi uvae viatu pale, uvae viatu vyao, uvae magwanda. Nikaingia mle ndani. Nikamkuta alikuwa haongei, lakini nikaanza kumwangalia, nikamfanyia dua ambayo nilikuwa najua mimi mwenyewe pale, basi nikatoka. Sasa asubuhi natuma message kwa huyu binti yangu tena, kutumia namba kwake marehemu Grace. Hakujibu. Naomba mke wangu, huyu binti hakujibu. Kwa hiyo nikaamua kupiga simu, ikaita haikupokelewa. Nikasema nadhani watakuwa wako kule ndani, sababu unamhudumia mgonjwa. Kwa ngoja subiri kidogo. Kwa hiyo kusubiri kidogo ndio ikaja message kwamba baba, mama hatunaye hapa duniani. Ndio nikatoka kuja hapa. Kwa hiyo Grace kwangu mimi ni mtu wa karibu sana, alikuwa kama dadangu, rafiki yangu. Chochote ambacho ninacho mimi alikuwa lazima yakipate, na chochote ambacho ninacho alikuwa lazima akipate. Kwa sababu tumetoka wote, group letu linaitwa Shirikisho Msanii Afrika. Tulikuwa tunafanya mazoezi hapo Sinza Deluxe. Tumeigiza tamthilia nyingi tukiwa pamoja naye. Na mwanae mkubwa ambaye katoka Songea Happy, mimi nilikuwa nacheza naye kama mtoto wangu. Lakini baadaye tukaja kucheza wote tamthilia ya Huba, mimi nikiwa mume wake, mpaka nilivyoacha na kwenda kwenye tamthilia ya Uhuru ya kule Mombasa, Kenya. Yeah.
Umesema ni miaka 30 sasa tangu mwanze kufanya kazi pamoja. Unakumbuka safari ya Grace kwenye uigizaji ilianza vipi?
Sikumbuki. Grace tumekutana Shirikisho Msanii Afrika. Tulikuwa siku zote tunashindana kujua nani alianza kufika pale. Mimi naambia mimi nimekukuta wewe pale, anasema hapa sikumbuki. Mimi anasema yeye ndo kanikuta mimi. Kwa hatukumbuki, lakini tulikuta tukiwa tuko shirikisho. Lakini mimi nikamuona mwenzangu ana kipaji cha hali ya juu. Very talented. Akifanya kitu mpaka unaona kavi ni kweli. Na banzio kwa sababu muda nilikuwa naigiza hiyo tamthilia inaitwa Uhondo wa Ngoma ikiruka TVT. Wakati wa TBC ilikuwa inaitwa TVT, television ya taifa. Nikapenda kila anapoigiza, kama yeye haigiza akae karibu na mimi au ananikosoa. Unajua ukikataa kukosolewa huwezi kujifundisha.
Kwa hiyo hivyo naigiza, nikimaliza namfuata dada, ananiambia saa hiyo umefanya vizuri. Dada anasema ulishuka kidogo, pandisha. Ndio tukaanza kuzoeana, dada kaka, dada kaka, dada kaka. Ikitokea chochote nyumbani kwa tunatambia niende. Njoo bwana, mwanao ananisumbua hapa, nakwenda naongea na mwanae, sasa nitakomesha nisaidia. Kwa tumekuwa hivyo siku zote. Ya.